Before niendelee, huo jamaa mwenye ameenda tu hapa saa hii, huo mzee, unajua saa hii tunaishi enzi zenye unaweza pata mtu ako na miaka mingi lakini akili ni ndogo kama ya panya.
Eh.
Mzee na miaka yake mingi utareason aje? Ati Kasongo ukiingia kwa power, wale wenye walikuwa na kupinga udeal na wao, na we mwenyewe hii uchumi na kuumiza.
Eh. Eh. Eh.
After bunge utaniambia yeye hawa, hebu nibaie uji.
Nipatie kitu.
Hii serikali ya Kasongo imetufinya sana, kwa nyumba nisilale hivyo. So nashangaa hii serikali ya Kasongo inatuonyesha maajabu sana.
Wanakataa kukwambia hadi wao. Maajabu sana.
Mtu ako na miaka mingi na reason vibaya venye, yani mimi kijana mdogo venye napasa kureason na akili ndogo juu bado mimi ni mdogo, mzee ndo ana reason na akili ndogo.
Vibaya sana. Eh.
Wewe ungeambia Ruto aende avurute hao wenye wanampinga wamlete karibu, si kuambia wadeal na wao.
Eh. Eh.
Na hata yeye akiamua deal na sisi, si pia yeye siku yake itafika.
Si ndio?
Yeye si Superman, yeye ni binadamu kama sisi, na yeye pia anatoa damu kama sisi. So mzee, ukikuja kwa mbele ya media jaribu kusema kupoa knowledge, usiongee tu bora mdomo imeongea.
Bora umeokoka.
Unapotosha vijana, unapotosha maGen Z. So nikiangalia maneno ya Kasongo, amesema hao ma security guards na before alikuwa anaitwa ma watchman, wameitwa State House, wakapewa 3,000, wakapromisiwa laptop na kapesa kadogo mwisho wa mwezi. Na Kasongo akasema tusikuwe tunawaita watchman, hiyo ni kama matusi, ni jina mbaya, tuwaite security officers. Hiyo iko sawa, sijakataa Kasongo, hiyo iko sawa, na kuita watu State House si mbaya.
Si mbaya.
Hata mimi nataka uniite, lakini mi ukiniita bado tu nitarudi hapa kwa ground niseme one time.
Si ndio tukuje huko tukakula.
Unless nikae mimi kama yawa, nikae na wewe chini, mimi na Kasongo nikae na wewe personal, niko na issue na wewe personal, nikuelezee kama utanisaidia kutatua hiyo shida, ndio nitaachana na maneno yako.
Si ndio? Eh.
Nitasema Kasongo ni mzuri kama malaika, hajaifanya dhambi, abduction hajaifanya, hajaidanganya Wakenya, na promises zote zenye amesema amekuwa akifanya.
Hajaua mtu. Anafanya.
So usiponiita kwa meza mimi na wewe, hapo hakuna kitu tunaambiana. Meanwhile, endelea kuita Wakenya State House, sio si mbaya, lakini najua hiyo ni tactic, hiyo ni kama Ruto bado anapiga campaign.
Hata sisi utuite.
Unajua kila kitu yenye Ruto anafanya anafanyanga na sababu. Kasongo ni kama mganga, haezi kusaidia bure, lazima akikusaidia kuna benefit yenye anapata kwako. So wenye wanawaita State House, anafikiria kuita Wakenya State House kila wiki, kila siku. Ni juzi ameita wakubwa ya Muslims akawapatia mapaja ya kuku na 3,000. Tena leo ameita watchman kidogo kidogo, tena aliita watu kutoka kwa bunge ingine wakapewa 10,000 10,000. So Kasongo anatafuta kura kwa hao watu, na kuna kitu inamdanganya ati mtu akikanyaga State House achukue 3,000 ya Kasongo ama 10,000, ati hiyo bado imetosha useme Ruto two term. Sisi hatukukuchagua tuite State House. Kasongo, fanya kazi yenye ulichaguliwa ufanye. State House ni ya rais, State House si ya Wakenya, but kuita Wakenya hapo si mbaya, lakini hatukukuchagua tuite State House. Wewe endelea kuita watu State House, wapatie mapaja ya kuku, waahidi laptop na utawapatia simu, lakini kura tunajua nani tutapatia.
Tunajua.
Tutakula kwa Ruto, lakini kura tunajua nani tutapatia.
Sifuna.
Tutakula kwa Ruto, lakini tunajua nani tutapatia kura. The same round tunaenda kutumia ile akili ya watu wa Ol Kalou na Wakenya wote, mkitumia hiyo method, Kasongo ataenda asubuhi nyumbani na mapema.
Sifuna.
Hatutaki mchezo the same round. So hiyo pesa yako tutashambulia kweli kweli. Hata mie yao nisike na unipatie milioni 5, nitasuaga hiyo milioni yako 5 nitaisuaga vizuri, lakini kwa debe najua nani itachagua.
Sasa wewe.
Sahii watu wamekuwa wajanja, tunajua kenye tunataka, tunajua hiyo pesa kidogo tutararua na uongozi yako mbaya itaendelea, lakini ukifanya maendeleo na ufanyie Wakenya venye wanataka, hiyo itakuwa bora.
Sawa.
Mi kenye inanisumbua sisi, mi pesa inisumbui, kuna kitu inanisumbua, ndio kwa maana nataka nikae na Kasongo tuongee.
Eh.
So hiyo mi kama kunipatia pesa hiyo umenisaidia kidogo, lakini si sana, sina njaa ya pesa, kuna kitu inanisumbua. So ma watchman.
Kuleni tu hiyo pesa, lakini pale kwa debe mjue nani mtachagua. Endelea kuwa mjanja ukiitaita watu huko.
Inafuata sisi atuite.